Friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Ile hatutaki ni ile maneno tuliona Nakuru. Chama ambayo iko kwa upinzani inapanga furugu, inapanga vita. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Jo, hawesaidia nyinyi. Kupanga kuchoma magari hiyo ni ujinga na ni utoto. Kupanga kupiga viongozi hiyo ni ujinga na ni utoto. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wa Jubilee wakashifu huyo mjumbe wa Nakuru Town West, na huyo mjumbe DCP itapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu ameleta ujinga ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani. Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana. Si itakuwa tamu? Si ni makuzo? Si itakuwa ni mambo ya familia? Na si familia anaweza ingia nyumba wajifungie wakubaliane mbili tatu. So Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the united opposition. DCP, Wiper and Linda Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo, na makuzo wataelewa, makuzo wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja. The family will prevail. Sema ati kulikuwa na mpango ati tuachie vyama zingine, hiyo ni uongo. Hii uongozi hapana moto ya sigara, ati mtu anaweza tu kukupatia hivi hivi, lazima uende kwa wananchi. Kwa hivyo hatutaki watu viongozi wadanganyane ati DCP ilikuwa iwachie mtu wa Ol Kalou. Hiyo kiti ni ya raia, hapana ya mtu. Na kwa hivyo niambie vyama vyote, mimi ni mtu napenda multi-party democracy, na mimi napenda vyama vyote tushindane, kwa sababu itasaidia kwa voter turnout ya presidential vote. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya, na tutakuwa na candidates kila pahali, na we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Ile hatutaki ni ile maneno tuliona Nakuru, chama ambayo iko kwa upinzani inapanga furugu, inapanga vita. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Jo, hawesaidia nyinyi. Kupanga kuchoma magari hiyo ni ujinga na ni utoto. Kupanga kupiga viongozi hiyo ni ujinga na ni utoto. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wa Jubilee wakashifu huyo mjumbe wa Nakuru Town West, na huyo mjumbe DCP itapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu ameleta ujinga ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani. Mimi nikimkaribisha Mheshimiwa Yusuf, hii ni nafasi nzuri yangu kueleza ya kwamba jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, sisi ni partners ya biashara. Tangu zamani watu ya Mlima Kenya na watu ya Somalia, Wasomali tumefanya biashara pamoja. Ukiangalia pale Eastleigh, watu ya mlima na watu ya kutoka Northeastern wamekuwa pale. Karibu 30% ya revenue yote Ya city ya Nairobi inatoka pale Eastleigh. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Eastleigh. Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja. Ile mijengo iko pale ni joint partnership ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanalete mizigo kutoka ng'ambo, Wakikuyu wanachukua wanapeleka hawking bila malipo na bila kuandikania. Wakishauza wanaweka faida kando, wanalipa Msomali. Hakuna mtu anaweza kuja kati ya Wakikuyu na Wasomali na hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya wagonjwa. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya SHA na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu. Sisi tunafanya biashara pamoja. Huyu Yusuf amechaguliwa na Wakikuyu Kamkunji mara 4. Utakuja kutuambia ya kwamba ati Wasomali wachukie Wakikuyu? Inawezekana? Inawezekana? Pale Laikipia East, Nanyuki, kijana anaitwa Dedi Msomali alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa mbunge. Pale Thika, Ali Kabati miaka 20 alikuwa deputy mayor wa Thika. Unaweza kuambia Wasomali ati Wakikuyu ni maadui yao namna gani? Na Wakikuyu wanaenda kwa kura wanachagua Msomali. Hiyo ni kumaanisha hao ni watu moja na ni marafiki na ni mandugu. Na ile mimi ninakosana na akina Duale ni vile wanafanya dhuluma ya watu katika Northern Kenya. Pale Mandera, pale Wajir, pale Garissa, tangu ugatuzi 2013 wamepata zaidi ya 1 trillion Kenya shillings. Lakini ukienda hakuna maendeleo, hakuna mashule, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna sewage. Hiyo pesa yote wamechukua, wameiba, wamepora, wamekuja kujenga maflats hapa Eastleigh na mamall. Na hiyo ndio shida yangu na Duale na hao viongozi. Lakini mimi sina shida na Wasomali. Mimi ni mtetezi ya Wasomali na mimi natetea haki yao. Na ningetaka kuambia watu ya Northern Kenya, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, wale wameimba mali ya watu ya Wajir na Mandera na Garissa watafungwa na hiyo pesa watarudisha kwa wananchi. Kwa hivyo mimi niseme kuja leo kwa Yusuf Hassan ni thihirisho kamili ya kwamba DCP ni nyumbani kwa watu kutoka Northern Kenya. Na mimi nataka niombe watu ya Northern Kenya, mkijipanga na UDA mtapata matatizo. ODM ilimezwa, UDM imemezwa. Pahali mtapata haki ni katika DCP vile Yusuf Hassan amekuja. Na niseme ya kwamba hapo Kamukunji na hii Nairobi tutakuwa free and fair nomination. So Bwana Yusuf utang'ang'ana na wengine, na ile yule atapata tikiti, mimi nitakuja kumfanyia kampeni. Vile vile the whole of Nairobi, the whole of Kenya tutakuwa na free and fair nomination. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba Aden Duale, usitumiwe na Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara inafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida na hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Northern Kenya. Jana nimekuwa na watu kutoka Isiolo, kutoka Marsabit. Kila mtu ameingia DCP. Nikibia ng'ambo nikirudi kidogo, nitakuja kutembea Garissa, nitatembea Wajir, nitatembea Mandera. Northern Kenya is part of Kenya na lazima tupiganie haki yao na lazima tutafute uongozi bora. Kwa hivyo Mheshimiwa Yusuf, karibu nyumbani. Hapa Nairobi tuko na viti 17. DCP itaweka candidate katika every constituency, na zile niko na uhakika ile lazima DCP ibebe ni viti 12, na hizi zingine 5 nitapigana, tutafanya bidii tuone kama tutafika viti yote hapa Nairobi. Kiti ya gavana tutakuwa na candidate, women rep, senator, katika kila kiti. Lakini we'll talk to like-minded parties, wale ambaye tunaelewana.
Kama kuna mahali tunataka tuelewane, tutaelewana, lakini tutakuwa na candidate na tutakuwa sawa. Na niseme hapa Nairobi sasa, vita ni kati ya sisi na Wiper na Linda Mwananchi. Hii ODM imekwisha, UDA hakuna. William Ruto, kura yako ya Nairobi ilikuwa ya kukodishwa, si nilikuwa nimemkodisha? Si akaleta madharau? Si nimechukua kura zangu? Iko kura ya William Ruto Nairobi? Hata hii kijana anaitwa Sakaja, si nilimkodisha? Iko kura yake imebaki Nairobi? Sasa nasikia Sakaja anataka kuhamia kwa ile ODM ile ya Oburu. Tunakutakia mema. Na ile ODM ya Oburu haina chochote, is a shell, si ndio? Ati haina nini? Oh, haina power. So I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi City. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCAs, DCP is sure out of 85 wards, we shall get 62 wards. Na hii zingine iko juu tutapigana. Kwa hivyo leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana, si itakuwa tamu? Si ni makuzo? Si itakuwa ni mambo ya familia? Na si familia anaweza ingia nyumba wajifungie wakubaliane mbili tatu. So Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the United Opposition. DCP, Wiper and Linda Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo, na makuzo wataelewa, makuzo wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja. The family will prevail. Nikimalizia Nairobi niseme, unajua huyu Kasongo nimesukuma yeye analia kama panya imeshikwa na mtego. I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok pahali Narok East, amekimbia hapo leo. Nikaenda Emurua Dikirr, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I've confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Mimi nikwambie naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Si ndio? Mimi nataka ni confine William Ruto kwa Wakalenjin, naye Soprano ni contain yeye kwa one constituency inaitwa Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga. Sasa wewe Kasongo ukienda Emurua Dikirr, because nilikuwa hapo, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima. Hawa Kipsigis wanalia hata kuliko watu wengine Kenya. Wewe unaenda hapo kesho, wacha nikuulize swali Kasongo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3 mazishi ya marehemu Johana Ng'eno, ukaahidi watu ya Emurua Dikirr ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho vile haiko kwa budget, utawadanganya namna gani? Wewe umeenda nyumbani kudanganya watu ya nyumbani. Ulisema 12,000 people utaweka pesa kwa budget. Video iko hapo. Sasa unaenda huko kesho, nimeangalia budget, hii pesa hukuweka, utawaambia nini? William Ruto ulienda hapo ukadanganya hawa ya kwamba eka 5,000 ya ile shamba ya marehemu Cheluget utaweka pesa uwanunulie.
Ukasema umeongea na familia. Hii pesa hapana iko kwa budget. Ukienda hapo kesho utawadanganya namna gani? Ulienda hapo Kasongo the same day ukasema 1500 acres ya Angata Barikoi land ambaye wewe mwenyewe umenyakua, ukasema utawanulia hiyo shamba. Hiyo shamba bado nunua, na hata kama utanunua, utanunua kutoka kwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umenyakua hii shamba. Sasa ukienda Dikirr kesho, utaenda kudanganya hii watu nini? Ulisema siku hiyo ya kwamba utaweka milioni 750 million katika Masai Mara University, uweke college, constituent college hapo Dikirr. Ukasema utaweka hii pesa kwa budget, nimeangalia hakuna. Utaenda na uongo gani ukienda Emurua Dikirr kesho? Ukasema ya kwamba ukiwa hapo ukasema artist utawapatia 20 million. Sasa hiyo 20 million ubebe kesho uwapatie, kwa sababu bado tangu uliwadanganya. Ukasema ati Ministry of Housing Shauri Moyo Estate utaweka ati jina ya Johana Ng'eno, mpaka saa hii hujaweka. Ukasema ati utasaidiana milioni 2 kwa hiyo familia. Nilienda hapo nikakuta mama ni mgonjwa, nikakuta stima yake imekatwa. Ulimdanganya huyu mama ya Johana Ng'eno. Nikakuta mtoto yake ni mgonjwa, iko bili ya 1.8 million. The following day, kwa bahati mbaya ameaga dunia. Nimetuma watu kulipa bill, umetuma governor alipe kabla sijafika, na amelipa na amefanya mzuri. Kwa nini ulingoja mpaka nifike Emurua Dikirr ndio usaidie hii familia ya Johana Ng'eno? Kasongo ni muongo, si muongo? Sasa watu ya Emurua Dikirr, naomba nyinyi mjazane kwa hiyo kiwanja, mkuje msikize uongo na muulize yeye maswali vile mliniambia siku nilikuwa huko, mmechoka na uongo, muende hapo. Lakini huyu Kasongo, nakimbia Amerika kidogo, nikirudi nitakimbia Bomet, nikimbie Kericho, nikimbie Nandi, ndio anifuate nyuma, hiyo watu wapate maendeleo kidogo. Na niambie watu ya North and South Rift, sasa mumejua dawa ni gani? Ni kuingia DCP, kukaribisha Riggy G, alafu Kasongo atafanyia nyinyi maendeleo. Mimi nimetoka hapo Friday, Kasongo hapo kesho. I was there on Friday, he is there tomorrow. Kwa hivyo hii Wakalenjin wajue hiyo ndio dawa. Huyu Kasongo hawezi fanyia watu kazi ambaye hawapingi eh. Kwa hivyo nyinyi Wakalenjin mkitaka maendeleo, kwa sababu hamuna chochote, muingie kwa DCP. In the remaining one year atafanyia nyinyi 1-2. Alafu mkubaliane na sisi after 1-2 akuwe one term, kwa sababu akirudi hakuna kitu atafanya. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Nairobi, asanteni sana kwa kumleta huyu mheshimiwa, tumemkaribisha. Wale watu ya Jubilee tumekaribisha nyinyi. Tunataka tujenge chama ikuwe na nguvu. Iko maneno ya IEBC ambaye kuna system inataka inunuliwe from South Korea. I'm waiting for a few details because mimi naambianga Wakenya ukweli. So tomorrow kabla niondoke kwenda Amerikani, I'll call the media ndio nieleze Wakenya what is happening in IEBC. I'm just waiting for two small confirmations. I have everything, but I need one to confirm because I must be truthful to the people of Kenya. Ndio niweze kuambia Wakenya vile maneno inakaa. Nairobi hoi! Sasa hapo Kamukunji munasemaje? Ati munasemaje? Kamukunji munasemaje? Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Sasa nyinyi, si nyinyi ni wafuasi wa Yusuf? Mkitaka kumsaidia ni mfanye kazi kuanzia leo mpaka nomination, si ndio? Nomination ya mwaka ujao mwezi ya 3. Kwa hivyo nyinyi mkiwa watu yake, msaidie, mfanyie kazi ndio aweze kupita kwa nomination. Yeye akishapita kwa nomination atakuwa mtu yangu, na kazi ingine mimi nitafanya, na mnajua mimi nitafanya, si ndio watu wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Msalimiane, asanteni sana.